Ndugu zangu wapendwa, Bwana asifiwe. Jina langu mimi kama ambavyo mnanifahamu, kwa msionifahamu, jina langu naitwa Festo Daniel Chinolo. Ni mtumishi wa Mungu ambaye namtumikia Bwana. Nahubiri habari za kurudi kwa Yesu Kristo, habari za siku ya mwisho. Leo nataka nieleze habari za baraka za Bwana. Niko na gari yangu Sienta namba T 130 DLT. Ile gari ile nimeiuza na nimenunua nyingine kwa vijana, wameniuzia gari nyingine. Hii gari hii yenyewe ni Opa T 498 BSA. Hii Opa ilikuwa ni ya mmiliki. Mmiliki alikuwa anaitwa Sefu George Kitonka. Sefu George Kitonka ndiye mmiliki wa gari hii ya Opa. Na vijana hapa Dodoma wameniuzia na sasa niko nayo, watumishi wa Bwana. Lakini hii gari nilinunua tu kwa watu. Inaitwa Opa T 498 BSA. Sasa kama wewe ndiye ulikuwa mmiliki wa gari hii, basi ndugu yangu mpendwa, gari hii uliwauzia watu hapa Dodoma mjini, akina vijana wakina Beka, kijana mmoja anaitwa Hasani, wao ndo wameniuzia mimi. Kwa hiyo kama kuna lolote kuhusu hili gari unaweza ukanipigia simu, kwa sababu magari ya kununua kwa watu wakati mwingine yanaweza kuwa na migogoro, mambo kama. Mimi napenda maisha ya amani, sipendi misukosuko. Ndio maana mambo yangu yote nayaweka wazi, mambo yangu mengi napenda kuyaweka wazi. Kwa hiyo hii gari kama iko shida, kama nilivyokuambia kwamba ni T namba 498 BSA, mmiliki alikuwa anaitwa Sefu George Kitonka. Kama iko shida au labda unafahamu kuhusu hii gari kwamba kuna matatizo na nini, unaweza ukanipigia simu namba 0622 57 77 05. Kwa sababu mimi napenda kuwa na vitu vya halali, kwa sababu ninakwenda kuibadilisha sasa jina kutoka Sefu Kitonka kuwa Festo Chinolo, ndiye mmiliki wa gari hii. Kwa hiyo naeleza haya kwa sababu mimi ninapenda haki na ninapenda amani. Sipendi kusumbua mtu au kusumbuliwa na mtu. Napenda vitu vya halali. Kwa hiyo ninasema hivi kwa sababu ya upendo. Ziko picha zake kadhaa. Huyo mtu sasa siwezi kuzungumza sana, ni mtu picha zake zinaonekana ni mtu mzito, ni mtu mkubwa. Huyu Sefu Kitonka ni mtu mkubwa, picha zake ni mtu mkubwa. Kwa hiyo nilipenda kupata confirmation kutoka kwake kuhusu hii gari na mambo kama hayo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, asanteni sana. Kwa hiyo kwa sasa mtakuwa mnaniona na hii gari ya Opa T 498 BSA. Haya, leo pia jambo lingine nililonalo ni jambo lifuatalo. Hapa katika nchi yetu tumekuwa tukiona baraka mbalimbali ambazo Mungu wa mbinguni amekuwa akitubariki. Maisha yetu hapa duniani sisi ni wapitaji. Tunapita wote sisi tunakwenda mbinguni. Lakini katika safari yetu ya kwenda mbinguni hapa duniani, kila mtu unayemuona ana wajibu ambao Mungu amemtuma nao wa kufanya hapa ulimwenguni. Kama nilivyosema, mimi wajibu wangu mmoja wapo ni kueleza watu habari za Yesu Kristo, habari za upendo, habari za uzima wa milele. Yesu Kristo ni kweli anakuja kuchukua kanisa lake. Ni vizuri kila mtu aweze kujiandaa kwa habari ya unyakuo wa kanisa ambao utatokea miaka si mingi, kwa sababu ya dalili zile ambazo Yesu alizungumza za kuja kuchukua kanisa lake zote zimetimia. Katika taifa hili kuna mambo kadhaa ambayo mimi nimekuwa nikiyaombea na nimemwona Bwana akifanya kwa yale ambayo nimekuwa nikiomba. Nimemwona Mungu wa mbinguni ambavyo amekuwa akijibu Maombi ambayo nimekuwa nikimwomba, na kuna mambo kadhaa ambayo Mungu amekuwa akisema na mimi kwa habari ya taifa langu, na wakati mwingine nimekuwa nazungumza na mambo yametokea kama ukifuatilia katika mitandao. Mwaka huu 2023 Bwana Mungu Mwenyezi atafanya jambo zuri la baraka kubariki mtu. Tarehe 27 ya mwezi wa 9 kutakuwa na baraka ya Mungu Mwenyezi kulibariki taifa letu. Lakini baraka hii itakwenda kwa mtu mmoja. Mtu mmoja atabarikiwa na Bwana tarehe 27 ya mwezi wa 9. Utabarikiwa ndugu yangu mpendwa. Utainuliwa na Bwana. Utainuliwa kweli kweli. Tarehe 27 ya mwezi wa 9. Hiyo baraka ya Bwana ambayo atakubariki hiyo tarehe, na kuomba ndugu yangu mtumishi wa Bwana, na mimi ndugu yako unikumbuke. Kwa sababu wakati mwingine nimekuwa nikiongea mambo fulani, halafu yanatokea, halafu rafiki zangu hawanikumbuki. Hawanikumbuki jamani. Maandiko ya Bwana yanasema, mkumbuke Mlawi. Mkumbuke Mlawi. Mkumbuke mtumishi wa Bwana. Tunapokuombea, alafu Mungu akikuinua. Tunapokuombea, alafu Mungu akikubariki, usituache, usitusahau. Usijifanye kama hujaona video tunazoeleza. Usijifanye kama hujasikia. Si vizuri, si vyema. Mtu anapoongea mambo fulani kuhusu mtu fulani kwa namna moja au nyingine, alafu kaona umeguswa na huyo mtu kwa namna ya maneno yake mazuri kabisa juu yako, maana yake ananyoosha mkono wa shirika kwako, ananyosha mkono wa shirika, anakupenda, anataka muombeane, mshirikiane kwenye mambo mbalimbali ya kazi ya Bwana hapa ulimwenguni. Sasa mtu anapoongea mambo mazuri juu yako wewe, ananyoosha mkono wa shirika. Sasa vizuri usiukatae mkono wa shirika. Mtumishi wa Bwana, tarehe 27 ya mwezi wa 9 kuna jambo zuri kabisa ambalo Bwana Mungu Mwenyezi atamtendea mtu mmoja. Na kuomba ndugu yangu mpendwa, wewe ambaye Bwana atakutendea muujiza, unikumbuke na mimi, usinisahau. Narudia tena, tarehe 27 ya mwezi wa 9 kuna mtu mmoja Bwana Mungu Mwenyezi atamwinua. Ukiinuliwa na Bwana Mungu wa mbinguni, unikumbuke na mimi, usinisahau. Unikumbuke na mimi, usinisahau. Unikumbuke na mimi, usinisahau. Ukiinuliwa na Bwana, usinisahau. Nimeeleza hivi mapema kwa nia nzuri kabisa, kwa neema kabisa ya Bwana, kwa uzuri kabisa, kwa nia safi, bila kuleta neno baya. Kwa kweli nasema tarehe 27 mwezi wa 9 kuna mtu atainuliwa na Bwana. Kuinuliwa na Bwana sio kubaya, ni kuzuri. Subiri tuone namna ambavyo Bwana atafanya. Tarehe 27 ya mwezi wa 9. Mungu Mwenyezi anawapenda watu wake. Mungu Mwenyezi anapenda kazi yake. Tusubiri tuone, tuendelee kuombeana. Vizuri unifahamu. Mimi kazi yangu na maneno yangu huwa yanapelekea kuwasogeza watu kwa Mungu. Yanapelekea mtu kumkumbuka Mungu. Maneno yangu huwa yanafanya watu wasijisahau. Napoeleza hivi kuhusu tarehe 27 ya mwezi wa 9, nimezungumza mambo mazuri tu. Mungu atamuinua mtu. Naomba huyo mtu pia na mimi anikumbuke akishainuliwa na Bwana Yesu. Sasa sijazungumza neno baya, nazungumza neno zuri la kuinuliwa mtu. Nazungumza hivi kwa sababu ya wale maadui za Bwana Yesu, maadui za Mungu ambao wao huwapinga watumishi wa Mungu na utamani kuwatendea mabaya watumishi wa Mungu. Unaweza ukawaza mawazo mabaya na ukania mabaya juu yangu bure. Mimi naipenda nchi yangu, napenda watu wa taifa langu, na wote wageni wanaokuja katika taifa langu nawapenda. Na kwa ujumla wake mimi napenda viumbe vya Mwenyezi Mungu, mwanadamu na viumbe vyake. Mwenyezi Mungu mimi napenda. Unaona mpendwa, maneno yangu ninapoongea yasikutie hofu, yasikufanya ukashtuka kama vile nimezungumza neno baya. Hapana, nimezungumza maneno mazuri kabisa. Kwa hiyo unielewe, nawasogeza mbele za Bwana. Usishtuke na kusogeza mbele za Bwana, uone matendo makuu ya Mungu ambayo anatufanyia watu wake. Bwana Mungu Mwenyezi awabariki sana. Bwana alibariki taifa lake la Tanzania. Naam, na Bwana awabariki watu wake hakika. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.